Kamili, ACT yetu bila madhubuti. Zanzibar mpya, Zanzibar moja, mamlaka kamili, ACT yetu bila madhubuti. Kwa mamlaka kamili, haki na maridhiano, umoja kweli kweli, taifa mshikamano. Kwa mamlaka kamili, haki, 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 haki.
ACT Wazalendo! Watu wa kati, watu wa kusini mnaniangusha. Na mjomba akasema niko nyumbani. Sasa hii si vibe la kinyumbani. ACT Wazalendo! Shusha tanga! Safari! Safari! Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati tumefika hapa asubuhi, mama yangu mmoja aliniambia kwamba kwa sababu wewe leo upo hapa, muhma umeingia tena. Hawa jamaa zangu wakachorora, mjomba ananiambia wamepitisha pitisha watu wao humu, na ninaambiwa wamo humu, wamejichomeka chomeka. Sasa sisi hatuna shida wao kuja kutusikiliza, wala sio tatizo, na kwa sababu hii mikutano sio siri, tuko live. Tunachotaka kukifanya, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba hii kazi walotumwa hawa walokuwemo humu ndani iwe ngumu kwao. Wanasema ukienda uchawini ukubali kuchanjwa, ukubali kila kitu, au sio? Sasa kama wamo, nataka wote na watu wa kamera wamurike. Asiponyosha mkono tutajua ndo yeye. Lazima waimbe wimbo wa uchawini. Si wamekuja uchawini? Basi lazima waimbe wimbo wa uchawini, au sio? Sasa katika wimbo wasoupenda jamaa zangu wakachorora ni ule wa mamlaka kamili, kwa sababu ndo hawauwezi. Sasa ile kiwagizo cha Zanzibar moja, Zanzibar mpya, Zanzibar moja, mamlaka kamili, lazima sote twende pamoja na tunyooshe mkono, ili sasa alokuwa hajanyoosha mkono tutasema huyu ndo alotumwa uchawini. Na umtizame jirani yako uhakikishe anauimba huo wimbo, ili akirudi alipotumwa aseme du, mmenituma lakini nimeuimba ule wimbo. Sawa, tunakubaliana? Tunakubaliana. Zanzibar mpya, Zanzibar moja, mamlaka kamili. Twende tena. Zanzibar mpya, Zanzibar moja, mamlaka kamili. Twende tena. Zanzibar mpya, Zanzibar moja, mamlaka kamili.
Hapo hapo ndipo kama ni mzalendo wa nchi yako tena hapo hapo ndipo kama ni mzalendo wa nchi yako twende sote tunaenda kulia tunarudi kushoto, kama ni mzalendo wa nchi yako tunaenda kulia tunarudi kushoto, kama ni mzalendo wa nchi yako.
Asante sana. Nafikiri watakuwa wameimba, si ndio? Muhimu waimbe, na wakiwa wanakuja kila mara, mwisho watauzoea, wataupenda na mwisho wataungana na sisi, na ndicho tunachokitaka. Mheshimiwa Mwenyekiti wetu wa chama taifa Othman Masoud Othman, makamu mwenyekiti wa chama upande wa Zanzibar kakangu Ismail Jussa Ladhu, kaimu naibu katibu mkuu wa chama Alhabib Philip Salum Bimani, wajumbe wote wa kamati kuu mliokuwepo, wajumbe wa halmashauri kuu, wajumbe wa kamati za uongozi za mikoa yetu miwili, Lakini na majimbo mliobahatika kuwepo, viongozi wote wa ngome, itoshe tu kusema itifaki tumeizingatia. Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nimeambiwa kama walivyotangulia wenzangu kusalimia. Nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia leo kuwepo hapa, lakini sala na salamu zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini la pili, kwa mkoa wa Kati kwangu mimi inakuwa ngumu kidogo kusalimia na kukaa kitako. Ni lazima nitumie dakika mbili kidogo kueleza ya mkoa wa Kati. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwa kukushukuru wewe binafsi. Tunakushukuru sana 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 kwa kuja baada ya wajumbe wa mkutano mkuu wa chama taifa kukuchagua na kukupa dhamana uwe mwenyekiti wetu wa chama taifa kwa miaka mitano inayokuja. Lakini ukaona kwa uungwana wako tunaokujua uliokuwa nao, ukaona haitoshi, baada ya kuchaguliwa ukaamua uambatane na makamu mwenyekiti wako upande wa Zanzibar kupita kuwashukuru wanachama wa chama hiki kwa kukupa dhamana hii. Tunakushukuru sana. Lakini tunakushukuru pia kwamba hata wakati unatafuta ridhaa ya wanachama wenzio, ulikuja mkoa wa Kati na ukatueleza malengo yako, dhamira yako. Na mimi nakumbuka, wanachama wenzangu watakumbuka, ulikuja hapa ukatujengea misingi ya kwa nini tunakwenda na kwa nini uchaguzi ule ulikuwa muhimu kwa maslahi ya chama chetu, lakini kwa Zanzibar kwa ujumla wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, ulizungumza mambo matatu ambayo mimi nataka, ulizungumza mengi lakini haya matatu mimi ndo nataka niasisitize na nikuahidi Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya wanachama wa mkoa wa Kati na kwa extension nitawazungumzia wenzangu wa mkoa wa Kusini kichama, kwamba tunakuahidi haya tutaenda kuyafanyia kazi. Katika hayo matatu mimi ninaweza kuweka katika makundi. La kwanza moja lilikuwa la fardhi. Naposema la fardhi maanake halina mjadala. Lakini fardhi hii kuna mengine naweza nikaita ya sunna, yanaambatana ili tuipate hiyo fardhi yenyewe. Ya sunna yalikuwa mawili, lakini sunna yenyewe ni ile ilopewa uzito. Moja ni kujenga uimara wa chama chetu katika eneo letu hili la mkoa wa Kati, kwa maana ya kuwa na mtandao wa chama, lakini pia kuwa na wanachama wengi zaidi. Jambo hili tumeendelea kulifanyia kazi na ni kuahidi tutaendelea kulifanyia kazi. By the time tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu, tayari hapa mkoa wa Kati na mkoa wa Kusini tutakuwa tumetimia na tumejipanga kweli kweli. Jambo la pili ambalo ulituomba na ulitukumbusha na ulitusisitiza ni kuhusu uchumi wa chama. Hili umelikuwa ukisema hata kwenye vikao vya ndani ambavyo mimi nashirikiana na wewe na nashiriki kwenye vikao unavyoviongoza kwamba ni muhimu tujenge uchumi wa chama. Katika hili Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kuahidi kwa kushirikiana na wenzangu hawa tutaendelea kuhakikisha chama katika mkoa wa Kati kinajijenga kiuchumi. Tutakuja na mipango mbalimbali kuhakikisha chama hiki kitaacha kuwa tegemezi na kitajijenga. Tukijenga mambo haya, hakuna kitakachotusumbua wala kitakachotutesa. Lakini la tatu sasa, la fardhi, nasema hili la lazima na halina mjadala wala halina mbadala, nalo ni kuhakikisha katika uchaguzi unaokuja wa 2025 tunaiondoa CCM madarakani. Kwetu sisi hili ni jambo la fardhi na tutalifanya katika misingi yake yote, katika masharti yake yote yanayotakiwa kutimiza fardhi hii. Na tutaanza kwa kuhakikisha tunawashajiisha watu wetu kuhakikisha wanajiandikisha kupiga kura, lakini pia wanahakikisha na vile vichinjio vyao kila mmoja anacho ili aweze kupiga kura ikifika Oktoba 2025. Tunaamini kwa kufanya hivyo tu ndio tutaweza kuiondoa CCM madarakani, lakini pia sio kura tu, maanake hawa jamaa wao walishasema, walishanukuliwa wakisema mara nyingi, Hawaondoki kwa kura, si ndio? Lakini sisi tutawaambia wataondoka kwa kura na wataondoka kwa hayo mengine wanayoyataka yanayowaondosha pia wataondoka. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niseme haya matatu nikuhakikishie kwamba tutayafanya na tunakuahidi kama viongozi, kama wasaidizi wako tutayasimamia. Nataka nione wenzangu wa mkoa wa Kati wanakubaliana na mimi katika hizi ahadi tatu tunazompa mwenyekiti kwamba tutaenda kuzisimamia. Tuko tayari? Watu wa mkoa wa Kati tuko tayari? Watu wa mkoa wa Kusini tuko tayari? Tunyoshe mikono tumuonyeshe mwenyekiti kama tuko tayari. Mwenyekiti, unaona utayari wa watu wetu na sisi tutaendelea kuhimizana. La mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati somo yangu Omar Ali Shehe amesimama hapa alisema kwamba leo hii shughuli hii ya leo itaambatana na kuzindua hili jengo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili jengo bado kuzinduliwa. Bado kabisa. Kile tunachokitaka hasa kwenye jengo hili hakijafika bado. Haiwezekani mwenyekiti, kwenye ofisi ya mkoa wa Kati uje. Sisi tunataka wenzetu, nilikuwa nawaambia watu wa itifaki leo kwamba tunataka siku moja tuje tufanye retreat ya training za itifaki kwenye ukumbi wa mkoa wa Kati. Nilikuwa namwambia bwana mmoja wa mjini mjini ambaye ana shughuli shughuli nyingi, nilikuwa namwambia akiwa na shughuli mjini basi azilete mkoa wa Kati. Mali yupo yeye, akanambia shughuli zake hawezi kuwaleta shamba. Nikamwambia akifanya shughuli za shamba basi alete huku. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, huu ukumbi bado, na tulikuahidi wakati fulani ulipokuja kwamba kuna mambo tutayafanyia kazi, tutaanza kuyafanyia kazi. Alhamdulillah, tunashukuru maeneo ya kule tayari yameshatimia, almost imeshafika 70% 80% ya kazi imeshamaliza, na inshallah ukija tena basi tutakuwa tena na mabadiliko makubwa na mengi zaidi, na tunataka mkoa wa Kati urudishe hadhi yake, chama kikifanya vikao na mikutano muhimu, na hii itakuwa ni ngome, ngome ya mashambulizi kwa ukanda wote huu. Mambo yetu tutayapangia hapa, kila kitu tutayapangia hapa, tutahakikisha eneo hili tunalilinda kwa nguvu zote, ikiwemo na Yasini tatu, mheshimiwa, tutazilinda hapa. Na sisi watu wa mkoa wa Kati hatuna mjadala kwenye hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa tukipandisha bendera tu basi hapa sio kila mtu anaweza kupandisha bendera hapa. Hapa bendera inapandishwa kwa Yasini na dua, na ndio maana watazipopua zote huko, lakini hii haipopolewi kwa sababu tunalinda vitu vyetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru sana, asante sana kwa kunipa nafasi ya kusalimia, lakini karibu tena mkoa wa Kati, karibu tena mkoa wa Kusini, na tunakushukuru sana na tunaamini tutaendelea kukuona katika mkoa wetu mara kwa mara. Asante sana.
Hadi tumeletewa kugomboa nchi yetu sie, nasi tumeipokea sote kwa umoja wetu sie.
Ahadi tumeletewa kugomboa nchi yetu sie, nasi tumeipokea sote kwa umoja wetu sie.
Ahadi ya chetu chama mpya Zanzibar twaunga, umma wote uko nyuma, moja liwe letu tunda, mamlaka tasimama, hilo halitatushinda ahadi.
Ahadi tumeletewa kugomboa nchi yetu sie, nasi tumeipokea sote kwa umoja wetu sie. Ahadi tumeletewa kugomboa nchi yetu sie, nasi tumeipokea sote kwa umoja wetu sie.